Ndugu mtazamaji wa Jof Info TV, tupo katika kituo cha Amani na hapa tupo na mwandaaji wa ile tukio kutoka chuo cha UDSM kada ya afya, Bwana Ipyana au Dr. Ipyana, na leo tunajaribu kuzungumza naye, na ningependa kuuliza tu Dr. Ipyana, kitu gani ambacho kime kumotivate sana kuja kufanya tukio hili hasa siku hii yako ya kuzaliwa?
Kipekee yani napenda sana maisha yangu yawe yanagusa maisha ya watu wengi sana. So nilivyofikiria siku yangu ya kuzaliwa nikaona naweza nikafanya kitu ambacho kinaweza kikagusa maisha ya mtu hata mmoja. So namshukuru Mungu, watu wamenisupport kufanya hichi kitu. Yalikuwa ni maono yangu ya toka mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 25 tarehe kama ya jana. So namshukuru Mungu kuniwezesha, nimeweza kugusa maisha angalau kwa nafasi ambayo Mungu ameniwezesha kufanya. Naamini siku zinazokuja naweza nikafanya kitu kikubwa zaidi ya siku ya leo.
Okay. Na unawaambia nini wanamchasi wengine au madaktari wengine waliopo pale, hasa kulingana na hali uliyoiona hapa, changamoto ulizoziona hapa, unatuma ujumbe gani kwao?
Kiufupi ni kwamba bado tunahitaji kuwasaidia sana hawa ndugu zetu, maana bado wana uhitaji mkubwa sana kwenye maisha yao. So maisha sio udaktari tu, pia tunatibu wagonjwa, lakini pia tunatakiwa tutibu na afya za watu huku, tuwahakikishie kwamba tunawasaidia kwenye chakula, kuwawezesha kwenye elimu, maana huo ndio utakuwa udaktari bora, unagusa maisha ya watu waliopo hospitalini, lakini bado hata ambao wanapatikana mtaani.
Okay, basi shukrani sana Bwana Ipyana, na Mungu akubariki kwa kufanya shughuli ya namna hii ambayo inagusa moja kwa moja watoto. Shukrani
sana.